Brrr. Kukuluma ntetele, kukuluma ntetele, kukuluma ntetele. Kindi kindi mboga, kindi kindi mboga. Kalugendo kabanamala, kalugendo kabanamala. Yeah. Nani huyo? Nasema nani huyo? Nani mwana huyo?
Kwa hiyo mzee, nagonga hodi hata usikii. Nakuuliza, bila shaka wewe ndio mganga wa eneo hili, wewe ndio mganga Kukuluma Ntetele, si ndio wewe?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unakuja hapa kama nani? Kama nani? Wewe ni nani? Jitambulishe.
Sawa, simama nikuonyeshe kitambulisho changu. Kitambulisho changu, naomba uje.
Vipi mwanangu? Kwa hiyo una mpango gani juu ya Sofia kutokufahamu hichi kinachoendelea kwa baba yako? Maana mi baba yako simuelewi kabisa. Na vipi Ustaz Juma baada ya kumshauri amekwambiaje? Amekwambiaje Ustaz Juma?
Mama, kwanza nimejaribu kumjenga kisaikolojia mke wangu, walau asijue kinachoendelea juu ya baba. Sitaki kabisa kusikia babangu anamwambia Sofia wangu maneno mazito kama hayo ya kuhusu uchawi. Kwa hiyo nilichokifanya, kwanza nimemwandalia chakula kizuri anachokipenda mke wangu. Alafu mama, baadaye nenda kwenye kikao cha makabidhiano ya ule mradi tuliokuwa tunaufanya, mradi ambao ulikuwa na usimamizi mbalimbali. Usimamizi wangu alikuwepo Juma, yani yule aliyekuwa mtalaka wa Sofia. Baada ya kuwa ametuomba kazi, nilimweka kama msimamizi wa kutuwakilisha, lakini kulikuwa kuna usimamizi upande wa pili. Kwa hiyo leo kuna makabidhiano inabidi tukayafanye. Sasa nahitaji nitoke na Sofia walau tukatembee, asiyasikie haya angalau. Mama,
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nashukuru kwa kuweza kujiongeza kwa Sofia, umeongea naye vizuri. Lakini nimekuuliza hiyo swala la pili, mbona haujanijibu? Nimekuuliza hivi, vipi Ustaz Juma amekwambiaje? Sasa alikuwa anaongea na babako, alikuwa anamshauri. Amekupa majibu yakoje mwanangu? Mbona hutaki kuniambia? Hebu niambie basi mwanangu.
mama yangu, mama, ni jambo la kusikitisha sana. Yaani baba yangu simuelewi kabisa. Ni mzazi wangu, ni baba mzazi kwangu, lakini anafanya haya utafikiri ni baba wa kambo kwa Sofia. Unaweza ukadhani kwamba baba aliachiwa mtoto ambaye sio wa kwake, tena kaachiwa na mwanamke asiyempenda. Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu baba hakubaliani kabisa na mipango yetu na maisha yetu. Yaani anataka tu ajue kila kitu ambacho tunakifanya, na anataka tufanye anachokitaka yeye. Nahisi baba yangu kuna kitu sio bure. Sitamani hata kumsikia wala kumuona. Mama, mama yangu, nakupenda sana mama. Mama, nakupenda sana na utabakia kuwa mama bora kwangu.
Nimepewa hili jukumu la kusafisha huu mji, na mimi inabidi nianze na wewe mganga feki, mganga mlagai, mwenye ramli chonganishi. Utaukubali tu mziki wangu.
Yes, kazi ndo hii sasa.
Kwa hiyo wapi sasa? Naona una haraka haraka kweli jamani, mpenzi wangu.
Ni kweli, ni kweli. Unajua Mida ya saa 4 saa 4:30 hapo tutakuwa tuna kikao cha makabidhiano, na nimepokea waraka huu toka juzi kutoka kwa Boss Kazola, na najua humfahamu Boss Kazola vizuri, lakini Boss Kazola nadhani ndio mtu ambaye anahusika na kuniweka kwenye ile kazi ya usimamizi wa ule mradi, lakini pia ana jamaa yake anaitwa Mkenya. Wale wote inabidi leo twende tukakutane pale kwenye eneo la mradi, ila leo inawezekana kukawa kuna surprise ya mimi kupandishwa cheo na mimi kama Kazola akipendezwa, lakini na mimi maana aliniahidi kwamba nikikabidhi kazi vizuri kuna surprise anaweza kanifanyia, either kuniongezea mshahara maradufu au kunipandisha cheo moja kwa moja. Kwa hiyo usitishike na mambo ya kina Nshumile, hayo mambo madogo madogo sana. Inawezekana na mimi nikaja na mambo makubwa zaidi. Nikuombe tu kwamba univumilie, nitarudi muda si mrefu. Au unasemaje? Kuna mapya labda?
Kumbe na mimi nakuombea na cheo kikubwa na shemeji awe chini yako, asikunyanyasa wala asitugasigasi.
Usijali, usijali, usijali. Leo na mimi ni siku yangu. Leo ni siku ya kufurahia. Leo ni siku ya kuenjoy cheo. Yaani leo ni siku ya kupata vyeo, mshahara mnono na mambo mazuri. Tegemea vitu vizuri nitakuja navyo tu, usijali. Wewe kuto naandaa mambo yako kila kitu yani. Yaani leo kuna surprise ya vitu vizuri vizuri tu yani. Wala usiogope, usijali. Mimi ndo Juma, hakuna mwingine zaidi yangu. Vipi sasa? Ati si unajua kwamba yafaa ujiandae mapema, tunataka twende kwa meeting. Kama unavyojua, leo ni meeting muhimu sana kuliko meeting zote zilizowahi tokea hapo before.
Najua yote hayo wala hata sijasahau mume wangu. Tangu juzi uliniambia ni kikao muhimu sana, ni siku ya makabidhiano ya ule mradi. Kutakuwa na watu mbalimbali, wawekezaji, na kutakuwa kuna mnada wa kunadi nani awe mmiliki halali wa kupangishwa pale. Yote hayo mume wangu nayakumbuka, lakini nimetingwa sana na mawazo juu yako. Nawaza mume wangu, kwa hali hii tutaishi vipi hapa nyumbani? Na mawazo mengi sana mume wangu, lakini wewe hauwezi ukajua. Penzi lako mume wangu linanichanganya sana, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Yaani hapa nawaza mengi, nawaza mengi sana mume wangu. Kwa hali hii tulionayo hapa nyumbani, kweli mume wangu tutaweza kuishi? Yaani mume wangu, mimi penzi lako limenichanganya, nakupenda. Lakini hata sielewi jamani situation iliyopo hapa nyumbani.
Da, lakini mimi sijui hayo. Mimi naona kila kitu ipo sawa tu. Pengine wewe tu mawazo yako ya kupeleka mbali sana wakati tuko hapa kwa home. Jaribu kuyafanya mawazo yako yawe hapa. Madam sisi tuko hapa, wawezaje kupeleka mawazo yako mbali? Mimi nadhani changamoto hii vile vile iko upande wako wewe. Yafaa wewe pia ufanye marekebisho mapungufu yako. Najua hakuna mwanadamu aliyokamilika, lakini yafaa usifanye mapungufu yako yawe kero kwa wenzio. Sawa, kuna wakati nakukera, lakini wewe unanikera zaidi. Tufanye jambo moja. Hapa sio mahala pake pa kuzungumzia hii jambo. Muhimu sasa ufanye maandalizi, tuweze kwenda kwa meeting hapo baadaye. Haya mambo mengine tutaongea tukisharudi kwa home au tukisha kwenda kwa hoteli kupata dinner, ndio tutazungumza maneno hayo. Nenda ukafanye maandalizi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini jambo muhimu sana kwangu, siwezi kulifumbia macho. Wacha nikafanye maandalizi tuondoke.
Unajifanya wewe ni mshauri sana wa mambo ya ndoa za watu. Unajifanya wewe ni mshauri sana wa mambo ya familia za watu. Sawa, tunakuamini. Tunakuamini umesoma dini vizuri. Lakini kuna mambo mengine tunakuona hauna ujuzi nayo. Hivi kweli unaweza ukaja kuanza kutetea jambo la mwanangu? Mwanangu anapika. Mwanangu anafua nguo za mke wake. Mwanangu amekuwa house girl. Hapana. Ni jambo la kunishauri hilo mimi. Mimi nilitarajia kwamba ningekwambia hili jambo ungekemea mara moja juu ya Sofia kumtumikisha mwanangu. Ati na wewe unaanza kuniambia kwamba ni katika suna za Bwana Mtume. Ni kweli sikatai wala sipingi, lakini yule alikuwa mtume. Sisi ni watu wa kawaida tu, tena watu wenye ngozi nyeusi. Tunawezaje kuweza
Kufanya mambo haya ni aibu kwa jamii zetu. Sikubali.
Ii jamani, mme wangu na wewe, imetosha sasa. Tumefika nyumbani. Ii bado unanibusu tu, yaani tangia bichi, njiani. Ii jamani, mwisho watu watatuona.
Sasa watajuaje kwamba nakupenda? Mi nataka dunia yote ijue kwamba nakupenda wewe peke yako. Ya watu usiyajali. Ukiyafuata ya watu huwezi kuvaa, huwezi kula, huwezi ukafanya chochote, kwa sababu kila kitu kwao ni kero tu. Ipo siku utajua watu kwamba ni wabaya. Wewe bora ufanye moyo wako unavyokutuma, hisia zako zinavyokutuma, ufurahie, ujipe raha mwenyewe. Ukiyafuata ya watu utakonda bure sana. Mke wangu, maisha ndo haya haya, tujiachie tu, wala usiogope. Ndo haya haya tu, wala hayabadiliki. Maisha yetu ya jana na ya leo ndo haya haya. Tunafaa tufurahie, tusiangalie watu wanasema nini, watu wanatuangalia kuhusu nini. Achana na watu kabisa. Ukitaka uishi maisha mazuri, ishi maisha kwa kufuata moyo wako. Uangalie, usivunje sheria za dini, usivunje sheria za serikali. Jipe raha mwenyewe. Maisha ndo haya haya mama. Njoo tule raha, njoo nikumbatie, njoo tuvinjari, wala usiogope, usihofie watu kabisa.
Na kuona sasa, mke wangu, umevuka mipaka kupita kiasi. Inapofikia hatua la kwanza kumwadhibu mfanyakazi mwenzako, una mamlaka hayo. Sijui kwamba hizi mamlaka umejifunza kutoka wapi. Je, nikuulize swali moja. Ushawahi kumwonaga bosi Kazola tangu umekuja kufanya kazi hapa anamfokea mtu au kumnyoshea kidole mtu?
Hapana mme wangu, sijawahi kuona hata akimkaripia mtu, sijawahi kuona.
Kwa hiyo wewe ndio umepata mamlaka nyingi zaidi. Wewe ndio umekuwa mkubwa zaidi kuliko Kazola, kuliko mimi mkurugenzi msaidizi. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hautaki kuonekana hapo ofisini kwa muda usiopungua wiki 3. Na nitaanza kukaa nikufikirie kwamba urudi kazini au uwe mama wa nyumbani tu. Mimi nadhani itakuwa ni adhabu yako ya kukutosha kabisa kujifunza juu ya hili. Na sihitaji bosi Kazola ajue hili kwamba wewe umemzaba vibao au umemwadhibu mfanyakazi mwenzio. Ila kwa sasa nahitaji upishe swala la kazi na nafasi yako itabaki wazi mpaka tutakapotangaza mtu mwingine wa kuishikilia kwa huo muda wa wiki 3. Au hata ikiwezekana ushikilie hiyo kazi jumla kabisa, uiachie hiyo ngazi. Maana unaona unataka kuchupa mipaka. Nikisema nikupiga nitakuumiza. Na mimi sijazoea kumpiga mtu. Inabidi upumzike kazi tu, ndio adhabu yako.
Mme wangu, mbona umenipa adhabu kubwa hivyo?